Bana, karibu sana katika taarifa zetu mbalimbali ambazo tumeendelea kuzikusanya kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka imekuwa ni kawaida yetu kuletea taarifa zote ambazo zinaendelea kuchukua headlines Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka Dar es Salaam imekuwa ni makao makuu ya klabu ya Simba Sports Club pamoja na Young Africans na baadhi ya klabu zingine mbalimbali ikiwemo KMC, lakini Azam Football Club kuelekea Chamazi jijini Dar es Salaam, na wazungumzia wana lambalamba wa Azam FC. Lakini kubwa zaidi kwenye taarifa hizi nataka kukuletea kuhusiana na muunganiko wa wachezaji walionyakua tuzo ama mchezaji aliyenyakua tuzo ya mwezi Septemba, nazungumzia tuzo ya mchezaji bora. Sasa ukumbuke kwamba Simba Sports Club wameweza kushinda michezo minne mfululizo, kwa maana kwamba kupata pointi 12 na ndio vinara wa ligi kuu Tanzania bara kwa sasa, nazungumzia VPL Vodacom Premier League. Lakini mshambuliaji wa timu ya Simba Sports Club kutoka Dar es Salaam Miraji Athumani almaarufu kama Sheva Shevchenko amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Septemba kwa ligi kuu Vodacom Tanzania bara VPL msimu 2019 2020, huko Patrick Aussems kocha wake pia wa Simba akichaguliwa kuwa kocha bora wa mwezi huo. Lakini pia Miraji Athumani walitoa tuzo hiyo baada ya kuwashinda wenzao walioingia nao kwenye fainali katika uchambuzi uliofanyika jijini Dar es Salaam wiki hii na kamati ya tuzo ya VPL inayoteuliwa ama kutolewa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, anazungumzia Tanzania Football Federation, anazungumzia TFF, kutokana na mapendekezo kutoka kwa makocha waliopo viwanjani katika viwanja mbalimbali ambako ligi hiyo inachezwa msimu huu 2019 2020. Kumbuka kwamba Sheva amechangia sana Simba katika ushindi wa michezo minne waliweza kuipata, ikiwa ni pamoja na kutoa mchango mkubwa katika kikosi hicho kuweza kufunga, lakini pia kutoa asisti ama kutoa pasi za magoli. Kwa mwezi huo Septemba, Simba ilicheza michezo mitatu na kushinda yote, ikifunga Mtibwa Sugar kwa mabao 2-1, Kagera Sugar mabao 3-0 na Biashara United mabao 2-0, ambao Miraji alikuwa na kiwango kizuri uwanjani kwa mwezi huo akichangia kwa asilimia kubwa mafanikio hayo ya Simba, ikiwa ni pamoja na kufunga mabao mawili na kutoa pasi ya mabao mawili. Miraji Athumani almaarufu kama Sheva aliwashinda Meddie Kagere wa Simba Sports Club alitoa mchango mkubwa pia katika mafanikio ya Simba ikiwa ni pamoja na kufunga mabao manne. Mchezaji mwingine aliyeingia fainali alikuwa ni Ismail Kada wa Prisons aliyeonyesha kiwango kizuri na kutoa mchango katika michezo ambayo Prisons ilicheza ikishinda miwili, sare moja, ambao ilifunga Ruvu Shooting mabao 2-1, Mtibwa Sugar mabao 3-1 na kutoa sare dhidi ya Lipuli kwa 2-2. Kwenye kutoa tuzo hiyo Miraji Athumani alizawadiwa kikombe na shilingi milioni 1 kutoka Vodacom. Vile vile anapata kisimbuzi kutoka Azam TV ambacho hicho nacho pia ni sehemu ya zawadi ambazo zinaunganishwa moja kwa moja kwa mchezaji ambaye ametoa tuzo ya mwezi Septemba. Nazungumzia mwezi wa 9 ambao ni mwezi uliopita sasa, kwa sasa ambako tuko Oktoba tukiwa tunatazamia pia kuweza kuona. Kumbuke kwenye mwezi Oktoba bado Simba hawajacheza na watakuwa na michezo mitatu. Mchezo wa kwanza utakuwa ni Septemba 23, 2019 ambao watacheza na Azam Football Club, lakini baada ya hapo watafuatiwa na mchezo wa Singida United utakaochezwa Oktoba 27, 2019, na baada hapo itakuwa wanaelekea Shinyanga kwenda kucheza ama kukamilisha mwezi Oktoba ambao utachezwa tarehe 30 Oktoba dhidi ya Mwadui Football Club kule Shinyanga, ambako utakuwa ni mchezo utakuwa kukutanisha ndani ya mwezi Oktoba, ambako mwezi wa 9 umekamilika na tuzo imeshakwisha kutolewa, lakini tunatazamia pia kuweza kuona mwezi wa 10 ambako utakuwa nakutana timu zote hizi kuweza kuona nani tena ataibuka. Miraji Athumani ni mchezaji bora 2019 msimu huu, lakini pia kwenye mwezi Septemba akichaguliwa kutokea kwa klabu ya Simba Sports Club akimshinda Meddie Kagere ambaye aliibuka na tuzo hiyo kwa mwezi wa 8, kwa maana kwamba kwa michezo ambayo ilichezeka ikiwemo mchezo dhidi ya JKT Tanzania, lakini pia kocha Patrick Aussems anaibuka kocha bora wa msimu wa mwezi wa 9, anazungumzia Septemba, ambako pia amechaguliwa kwa kura ambazo zimepigwa akiwa anawashinda makocha kadhaa wa kadha, ikiwa ni kamati ya tuzo kutoka TFF ndio imefanya kazi hiyo yote na kukamilisha sasa na kuweza kuibuka. Kwa hiyo ndani ya Simba ametoka watu wawili, akitoka kocha bora pamoja na mchezaji bora Miraji Athumani almaarufu kama Sheva ambaye tayari ana magoli matatu pia akiwa ametoa mchango wa magoli.